GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Niambiwe ukweli na sipendi mtu aonewe.
Mina.
Ndio la msingi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hem, niambieni nini shida?
Kweli tumekuja baba.
Ngoja.
Nimeambiwa maandamano, wananchi wamechachamaa nini jamani?
Subiri wewe kwanza. Subiri kwanza.
Nikasema na mkuu wenu wa wilaya nipo hapa, si mngeandamana hata kuja ofisini kwangu, si mnajua jamani?
Kweli. Kweli kweli kabisa. Tulishafika mkuu. Maadamu umekuja hapa sio mbaya.
Mimi umeniona kweli ofisini?
Tuliwahi kukuona.
Kwanza tumeshukuru sana kufika hapa.
Au ulikuja kwa hili swala? Lini?
Na malalamiko na barua ulitujibu, ukaijibu jiji kwamba watusaidie wakutekeleza. Wale watu wa Duwasa kule tuliwaambia tuko Duwasa.
Mkawaambia
Ukawewe ukaandika barua ukasema jiji watu wewe washughulikie swala hili, lakini wao wakapuuza.
wajibu, jiji wajibu. Hawajajibu. Niko hapa tena sasa.
Sawa sawa.
Haya tuendelee.
Leo hii tumeita vijana wetu waje tutoe kero zetu pale, kwa sababu juzi tulikuwa na kikao hawakutusaidia.
Sasa wangekuwa watatu.
Mimi kama mimi nimezaliwa mwaka 1957. Nimezaliwa kwenye lile eneo. Nyerere anatawala uhuru mwaka 61, 72 anahamisha vijiji. Tumemfanyia sherehe kwenye ile minara. Kuna pango moja kubwa kwenye ile minara. Tumeishi hapa miaka mingi. Tulikuja kuondoka baada ya simba alikuwa analalua watu na wachunga ng'ombe. Tukaja tukaondoka kwa muda mfupi, baadaye si wanajeshi walipokuja kuanza kufanya lenchi mule, yule simba akaondoka. Alivyoondoka tukarudi kwenye maeneo yote. Nyerere hakutunyang'anya ardhi. Tukaendelea kutumia kukulima na kujenga nyumba. Matokeo yake nyumba ikavunjwa. Hapa nilipo niliwekwa ndani, nishawekwa ndani kasingiziwa nimetoboa mabomba. Si mara moja, watu wengi wameshawekwa ndani kwa ajili ya eneo. Halafu wanakuja kupima bila kutushirikisha sisi wenye mashamba, wanaita polisi wanakuja kusimama haya. Sasa sisi tunapoondoka tunaenda kaa wapi? Na sisi ni wazao wa hapa. Tunaomba rais atusaidie, viongozi wetu mtusaidie, kama si wazee tunaenda wapi? Na mimi ni mzao wa hapa. Muhamishe mpangaji, toka kaa hapa.
Blaza.
Mimi dai langu ni kwamba nadai kuhusu mazingira ya kutoka kwa Kifimbo Banji, kuanzia gorofa la Banji, kwamba linasemekana ni idara ya maji. Walikwenda idara ya maji kwenda wapimiwe, wakaambiwa wao walipe wale wananchi, wakashindwa. Idara ya maji wakapimiwa eneo lao ndani ya kwao. Sasa kuna viwanja kama vitatu tu pembeni kidogo, 1, 2, 3. Tunaambiwa hivyo viwanja vimeingizwa, wamepewa idara ya maji. Wakati jiji mwanzo walipokuja walitutambua sisi wananchi, wakatufata tukazungumza nao juu ya kwamba mzungu wa Domia Estate anahitaji eneo lile. Jiji walitutambua sisi wananchi kwamba tunamiliki maeneo yale. Cha kushangaza sasa baadaye ndio ukaanza kutengenezwa mchongo wa kuonekana kwamba eneo lile liko idara ya maji kipande kiasi, na kuja kugundua kwamba linatakiwa na watu waliokuwa humu wafanyakazi. Kuna mfanyakazi mmoja wa idara ya maji anaitwa Mzee Chilewa ambaye yeye amelipwa nyumba, pesa ya standard gauge amelipwa kupitia eneo lile lile, ila sisi hapa pembeni tu hatutambuliki. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa tunaomba tusaidie ili uweze kwa tukafika eneo la tukio ukaona ni wananchi watatu tumebaguliwa, watatu kidogo tu, sehemu kubwa kuanzia kwa Banjo wanaiacha mpaka kwa Kifimbo, na ilitakiwa walipe wale.
Mko wangapi? Watatu.
Sisi tuko watatu.
Mwingine huyu.
Mimi naitwa Michael Mwagama. Kero yangu, huyu bwana kwa kule ni jirani yangu, na pia hapa mimi ndo mwenye hiki kibanda ambacho wanachomelea. Mimi ni mjasiriamali. Mimi niko hapa toka CDA haijatoka madarakani. Wakati wa zoezi la upimaji, sawa, hawa wenye wanaohusika na kupima wakaruka kupima eneo langu ambalo limetoka pale Kiplefti mpaka kule kwenye vile vibanda vyote la kwangu, wakatambua kwamba ni eneo la wazi. Na katika swala la upimaji huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niwe mwazi, wananchi hatukushirikishwa. Kwa sababu gani? Hakuna kikao ambacho kilikaa kati ya mkandarasi na wananchi tukaongea nao kutoa nini kero zetu, na hamna mtu aliyeonyesha mipaka yake katika maeneo ya wazi. Katika nyumba hizi za kawaida ndipo watu wameonyesha mipaka, lakini maeneo ya wazi yale yalipimwa usiku, na maeneo ya wazi yalipimwa yani usiku bila kutambua watu, wakatengeneza ramani hata bila kushirikisha. Baada ya kufuatia ramani imetoka, ramani ikanyofolewa. Nikaenda wizarani. Kufika wizarani ramani imeondolewa. Wakaenda kuita jiji kwamba waje wavunje ile eneo la wazi. Jiji mimi nikapeleka nyaraka zangu za kutoka CDA na ninazo. Kipande hiki wakasema nacho hatuwezi kukupa, ni eneo la wazi. Sasa mimi niko hapa, kwa nini sifikiri hii miti maji nimepanda mimi, nimevuta maji yale pale, umeme nimevuta. Kwa nini mimi tunanyanyaswa na wakati ni wananchi wa hapa? Mwarabu huyu amekuja juzi kapewa sheli. Sheli ilikuwa ni eneo ukiangalia left, tukaenda kwenye master plan ya CDA. Akasema Michael, wewe uko barabarani. Tukaenda kumwona kamishna na kundi lote hili. Kamishna akalisha kijiji nani mkutano.
Wakaitwa viongozi wetu, tatueni tatizo la watu wa Chinyoya. Katika kutatua akasema Jumanne mje mpewe taratibu za kukamilisha malalamiko ya watu wasije hapo ofisini. Tukaenda jana Jumanne saa 12 pale jiji. Jamani, viongozi wetu wamekuja, akasema hawajaja. Tukaenda jioni wamekuja hawajaja. Tumeenda leo asubuhi hawajaja. Sasa sisi, mimi hapa nachomelewa, nimeambiwa nisichomelee hapa mpaka ufumbuzi upatikane na tunakuja kuvunjia tena. Nikasema tuwezi kuwa tunanyanyaswa. Mimi ndo nategemea uchumi wangu, nauza vikokoto hapo, nachomelea ili niweze kuishi. Sasa nini maana maendeleo?
Sisi hapa tunaingia watu wengi.
Nani mwakilishi wenu hapa? Nani mwakilishi wenu walio wengi?
Kwa mimi kule ndo mwakilishi.
Ah, sawa, wewe umeshamaliza. Nani mwakilishi?
Mimi hapa nawakilisha wote hao.
Wewe unawakilisha hao wengine wote. Si ndio eh? Haya, mzee, tuendelee.
Mkuu, ili swala la kwetu eneo la Chidachi Ntyuka nadhani ulishalifanyia utatuzi, ukatupa mtu yule nani yule wa kutoka jiji wa kwamba shughulikile swala. Yule mtu tulienda naye vizuri, baadaye alimtafuta yule mpima Aidan wa kwamba atupimie lile eneo. Aidan akagoma, akasema waacheni hao watu wakae hivyo hivyo. Kutoka pale sisi sasa tukawa hatuna lingine, bora sasa tusonge mbele. Tumesonga mbele sisi mpaka kwa waziri. Sasa hawa wenzetu, mwenyekiti na jopo lake akaanza kupima eneo letu usiku kule juu na maaskari polisi, tena wanakuja hawana namba humu, wameshavua. Basi tukaanza kulalamika, sisi tatizo letu ni kitu gani mheshimiwa? Kuporwa eneo letu hivi hivi tu na watu wajanja, tena wanauza, wameweka bikoni mpaka leo mule, ambapo sisi sasa wenye maeneo hatujashirikishwa. Je, unapokuja kunipimia si lazima mimi nionyeshe mipaka ya huyu niliyepakana naye na huyu nimepakana naye na huyu nimepakana naye? Basi hila zao hawa ndo zinazoendelea mpaka leo. Sasa sisi tumewaomba waandishi wa habari watusaidie. Kufika kule akasema hamna kibali. Kibali gani? Hawa wenzetu wakasema si tuko kazini, tumeitwa na wananchi wenye maeneo. Wakasema haiwezekani, lazima mungelipitia kwetu. Sasa inatushangaza sana manyanyaso kama haya. Eneo letu ni kipande kidogo tu hiki kilichobaki hapo, na wenzetu wengine walivunjiwa kule, wenzetu wamejenga na wanakaa, lakini sisi hatupimiwe. Ndio hilo sisi ombi letu, na sisi tupimiwe eneo letu tukae salama kama watu wengine. Ndio ombi letu mkuu.
Asante. Mheshimiwa, tuna uongozi hapa. Na la makaburi mmesema?
Makaburi wamefukuliwa ndugu zetu pale hawajalipwa, na alafu wameleta vyuma, sijui sasa hizo hela wamepata wapi.
Bure tu hivi. Misalaba mtutengeneza tukachukua.
Ile misalaba wamechongea kwa hela zipi?
Misalaba ya nini?
Sisi wenye watu waliolala pale hatujalipwa. Ndio kinatushangaza, eti tuchukue misalaba tukaweke pale. Sasa pesa.
Haya.
Mheshimiwa DC, mimi niseme kwa ufupi tu maeneo ambayo yanalalamikiwa, nikianza na hilo eneo la juu mzee analolisema. Unafikiri ni ugomvi wa muda mrefu ambao na wewe tumeshakaa na wewe vikao zaidi ya vitatu kuzungumza na hao. Lakini lile eneo ni la wazi ambalo siku zote tulikuwa kama tunalilinda serikali ya mitaa na eneo ambalo lilikuwa la misitu. Kwa hiyo na mwisho wa siku lile eneo limepimwa na mara ya kwanza limepitiwa na standard gauge. Kwa hiyo limepitiwa na standard gauge, watu waliopitiwa pale kwenye mashamba mpaka sasa wameshalipwa waliopitiwa, na maeneo mengine yaliyobaki kwa sababu ni eneo la serikali, lile limetwaliwa na jiji. Kwa hiyo jiji kama jiji wamelichukua lile eneo. Kwa maana moja au maana nyingine tumeweka huduma za jamii pale kupitia jiji, mkurugenzi. Kwa hiyo kuna shule pale, kuna soko, Kuna kituo cha polisi na huduma zingine ndio ambavyo liko pale. Kwa hiyo kwa picha ya wananchi kuona biko ni pale, wanajua mpimaji kapima usiku, na ile neno la usiku wananchi wanasema sio kweli, wanasingizia walikuwa wanapima mchana. Baada ya kuwa wanaleta vurugu kwenye lile eneo, sisi tuliomba ulinzi kwa ajili ya kupima lile eneo, lakini lile eneo ni la wazi siku zote. Hata unapokuja kwenye hadhara ya mkutano, wananchi wote tunajua lile eneo ni la wazi, na ndio maana hata tulipokuwa tunavamia kujenga katika huu mtaa kule tulikuwa hatukuthubutu hata siku moja kujenga lile eneo. Kwa hiyo mpaka sasa lile eneo la kule limetwaliwa na jiji na limepita standard gauge, na watu wa standard gauge mpaka sasa wameshalipwa. Ndio liko hivyo. Na kimsingi hawa watu walitoa malalamiko yao, wakaandika barua, wakapeleka wizarani, na wamejibiwa kutoka wizarani na barua kutoka wizara kwamba lile eneo ni la serikali na waliache, na hiyo barua wanayo, walipewa. Lakini kila unapoamka anapokuja mtu mpya wanafumua hii kesi tena. Kwa hiyo juzi wameenda kufumua kwa kamishna, katuita, tumekaa tumeongea, nafikiri ni Ijumaa. Kabla hatujaweka sawa tena wanaendelea na hizi vurugu. Lakini pamoja na hayo, hawa wanaoalika wa watu hata hizi hoja binafsi binafsi ni watu ambao najua na sisi tunaingiliana katika usiasa siasa. Na habari ya makaburi ni serikali huko kuu, kwamba walipoanza kulipa wameanza kuwalipa watu wenye mashamba. Watu wenye makaburi mpango wao bado watalipwa kwa awamu nyingine. Kwa hiyo walichokifanya watu wa CRG ni kuanza kuleta misaraba ili yale makaburi yasipotee. Ikaletwa ofisini, lakini wakahamasishana kupitia mzee hapo wangu huyo mzee Mpagatwa na mzee mmoja anaitwa mzee Swai. Wamehamasishana, wamekataa ile misalaba na mpaka leo iko pale ofisini. Lakini kulipwa kwa pesa wanalipa CRG, sio sisi. Kwa hiyo taarifa walizokuwa nazo wana hakika kabisa diwani, mtendaji, mwenyekiti wamekula pesa za makaburi, lakini wanaolipa ni CRG, sio sisi. Na jambo la tatu kuhusu DUWASA. Mtu aliyesema yuko upande wa DUWASA, kule DUWASA tumepakana kati ya mtaa wa Chinyoya na mtaa wa DUWASA. Kwa hiyo tuna mpaka. Ule mpaka ulipopita, huyu jamaa analalamikia eneo lake yuko ndani ya DUWASA. Kwa alipokuwa ameenda kuvamia sehemu zote kulima, na mimi nipo nimeanza uongozi miaka 4 iliyopita, aliingia eneo la DUWASA. Kwa hiyo upimaji ulipoanza tukapimiwa mtaa wa Chinyoya na DUWASA wakapimiwa. Kwa hiyo yeye yuko ndani analazimisha sasa kwamba na yeye apimiwe ndani ya eneo la DUWASA. Ndio malalamiko yake.
DUWASA taasisi au DUWASA mtaa?
DUWASA taasisi idara ya maji.
Taasisi kwenye mabomba yale ya maji
Jirani na kiwanda cha Doiko.
Sawa.
Na mazungumzo ya ndugu yangu ili eneo hapa, ili eneo siku zote ni kodo ya barabara. Kwa hiyo ili kodo ya barabara, huyu jamaa alipokuja hapa kuna bibi aliyekuwa analimalima. Kwa alipokuwa analimalima alimuomba kwamba aanze kufanya biashara miaka ya nyuma. Lakini yule bibi akawa amemkubalia kwamba alimelime na nini. Na yeye alikuwa anakuja na ramani ambazo alikuwa anazitoa wakati huo CDA, akiwa anadai ili eneo amepewa na CDA, wakati huo ni kodo ya barabara. Lakini mwisho wa siku ili ni eneo la wazi. Lakini huyu ndugu yangu mpaka leo analing'ang'ania kwa kudai eneo ni lake. Wakati huo hata juzi ameonyeshwa ramani kwamba hii ni kodo ya barabara. Lakini yeye madai yake yakishatokea hivi sasa, ili waonyeshe wana nguvu ya pamoja, kila mwenye hoja yake binafsi wanakusanyana na kuweka kundi na kutengeneza mambo mengine ambayo si ya kweli. Kwa hiyo hata leo aliyekuwa anaalika huu mkutano ni mzee Swai na mzee Mpagatwa, wanapigia simu mwananchi mmoja mmoja, bwana CRG ni CRG, wanakuja kuwalipa pesa zenu za makaburi. Kwa hiyo ndio mkusanyiko ukawa umekusanyika kama hivi eneo la makaburi. Kwa hiyo na mimi nilipoenda pale nilishangaa ule mkusanyiko, na ndipo nilipopata wasiwasi na kuendelea na mambo mengine. Lakini kimsingi haya mambo yote hata wewe umeshashughulikia na majibu umewapa, na tulipoanza tukigombania mpaka kati ya Mkyuka na Kilimani ulilisimamia ili tukalimaliza. Ishu ya msingi ni kila anayekuja mpya wanazusha mambo mengine. Picha halisi ndio iko hivi.
si nadhani taarifa ambayo ameitoa mwenyekiti wa mtaa husika imenitosheleza, na hayo ndiyo majibu ambayo tumepatiwa kutoka ofisi ya ardhi ambayo inashughulikia masuala yote ya ardhi, kwa maana ofisi ya mkurugenzi wa jiji kuhusiana na ile green belt. Lile ni eneo la green belt ambayo liliachwa hifadhi miaka hiyo, na picha ya anga inaonyesha, sijui kama humo ipo, kuna picha ya anga inaonyesha kabisa.
Ya mwaka jana hiyo.
Kwa hiyo sisi kama viongozi hatuwezi kwenda kinyume na mipango ya serikali. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye, yani sisi hatuwezi kumdhulumu mtu kitu chake. Sisi tunafuata mpango wa serikali ambavyo ulikuwa umewekwa kwa miaka ya nyuma, wengine hata kuzaliwa tulikuwa hatujazaliwa. Kwa hiyo tunaposimamia vitu kama hivi, Mheshimiwa DC, wengi wanaona kama viongozi tunataka kuwadhulumu.
Yaani shida kubwa ndio iko hapa. Sisi hatuwezi, eneo kama limewekwa shule, hospitali na vitu kadha wa kadha, ni vitu ambavyo vitakuja kusaidia jamii ya watu wengi na ni mpango mkuu wa serikali yetu kusaidia kwenye huduma hizo za jamii. Kwa hiyo si kama tunapora maeneo ya watu, hapana. Maeneo hayo yalikuwa katika mpango maalumu wa mji wa Dodoma. Kwa hiyo sisi kama viongozi tukiri kwamba hatuwezi kudhulumu maeneo ya watu. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, naomba tuwe na amani, na kama kuna haki ya mtu basi ataweza kupatikana kulingana na sheria ambavyo tutaendelea kuzisimamia. Asante.
Hata mimi ninayo na barua ninayo. Unaona mashine iliyopiga imesema 2019. Yeye ameandika kwa mkono.
Eh?
Yeye ameandika kwa mkono kwamba kuna hizi zingine.
Kwamba ameandika kwa mkono kwamba mwaka gani?
Mimi ningelikuja nayo ile ya kwangu ile.
Wewe sema, yani sema hicho kwenye ile hiyo kwako.
Kuna ingine ameandika mwaka 2012, kuna mwingine ameandika 2000 na ngapi. Sasa kwa sababu mimi ile ya kwangu sikuja nayo, ingelionyesha jinsi alivyoniandikia yeye kwa mkono.
Kwa hiyo hoja hapo ni kwamba
Hii imeandikwa, hii ramani ni ya mwaka jana, wakati sisi tupo pale. Sisi tuko pale, hii ya mwaka jana hii. Ndio maana inaonyesha hata standard gauge.
Hizi picha za anga za miaka mingi.
Standard gauge ilikuwepo za anga za zamani. Wewe angalia kwamba standard gauge ilikuwepo huko. Standard gauge imekuja mwaka jana. Tutumie haki.
Mheshimiwa DC, na nyongeza kidogo. Namuunga mkono mzee kusema kwamba hii ni ya mwaka jana, kwa sababu hata upimaji pale uliopimwa DUWASA ni pamepimwa mwaka jana. Miaka yote DUWASA hawana hati miliki, ni mwaka jana. Kwa beacon zimemkuta mwananchi. Mimi nafanya shughuli zangu za mboga mboga, napanda miti. Tuna miti mikubwa, tuna mipapai, tuna nyumba pale, lakini leo hiyo eneo langu linatakiwa lichukuliwe.
Sasa labda samahani nikuulize, ile miundombinu ya DUWASA ya mwaka gani? Semeni ukweli jamani, tusaidie serikali.
Kwani siko upande wa kule kule eneo letu kuna miundombinu yote, kuna bomba lote lililopita.
Ni ya mwaka gani?
Ndio kuna bomba lote lililopita.
Nauliza eneo la DUWASA la mwaka gani?
Nina muda mrefu wananchi wanalima pale, muda mrefu wako na wale wazungu pale wanani. Wakina mama wangekuwepo hapa wangesema miaka kibao wanalima pale. Shida ni kwamba viongozi nyinyi mmebaki upande tu wa serikali, hamtaki kumtetea mwananchi. Hiyo ndio ukweli. Diwani, mwenyekiti, mko kukandamiza wananchi, sio kuwatetea.
hili la mwisho ni kwamba wale ambao wanadai, huyu wa bwana wa idara ya maji na wapi, nitatoa agizo kwa sababu hayupo hapa, mkurugenzi wa jiji la Dodoma aunde timu ya watu wake wawili. Wale mnaodhani mna madai nileteni kwa karatasi. Wale watu wale, mkurugenzi yeye mwenyewe pengine na timu yake atakuja, waende waje hapa kuyashughulikia na waniletee taarifa nione kama ni kweli watu wapewe haki yao.
Tunashukuru mheshimiwa.
Asante. Asante.
Sawa sawa eh? Ni hilo tu jamani.
Ni asante.
Si ndio jamani? Eh? Kwa
Ni kweli
Tuje ofisini mheshimiwa.
nyaraka zote ziko hapa.
baba.
Mheshimiwa, tuje ofisini.
Ni kweli baba.
Niletee kane kama hapa sasa hivi mnaweza mkajiorozesha, una madai unaona kweli haya hata nikienda mahakamani natoboa.
Dai langu la msingi. Sawa sawa.
Niletee na vielelezo na kila kitu.
Ni kweli baba. Kwa sababu hata standard gauge iliyokuwa inapita mlituambia kwamba kila mtu asimame kwenye eneo lake, na tukafanya hivyo, lakini cha ajabu hatujalipa.
Sawa eh?
Wengine
Hawakuhakiki, waligoma WATAZA tuka.
wengine hawakuhakikiwa, wengine walinyang'anywa hata fomu zile za msamini.
Nachofahamu kwenye kile kitabu cha mthamini kina majina yote ya watu wanaostahili kulipwa. Sasa kuna maeneo mengine watu walikuwa wanataka walipwe wakati SGR ilikuwa inachukua kaeneo ka hivi. Sawa eh? Reli itakuwa hapa katikati, huku pembeni reserve kidogo. Sasa huyu aliyepitiwa eneo lake unakuta kwenye eka 5 imepitiwa robo eka. Anataka hiyo hadi eka 5 nayo ichukuliwe kama ziada. Sasa hiyo itakuwa reli ya namna gani? Itakuwa kama chatu aliyemeza simba sio au chatu aliyemeza nini? Aliyemeza kondoo. Hapa pamevimba, hapa pamefanya. Yaani reli haiwezi kwenda hivi kwamba imechukua eneo inachukua kwa huyu inaenda huku. Lazima uchukue kwa kipimo kinachoeleweka.
Sawa sawa.
Kwa kuna wengine walijikuta kamechukuliwa kaeneo kadogo tu. Kwa hiyo atalipwa pale, ndio maana unaweza kukuta kuna mwingine analipwa 200,000, mwingine 700,000, mwingine milioni 100, mwingine 300, kwa sababu inategemea na eneo lako limechukuliwa kiasi gani.
Wanasema tunalipa mazao halisi hawalipi.
Umeelewa?
Wanasema wanalipa mazao halisi hawalipi.
Mazao gani?
Eti mahindi halisi hawatulipi.
Hapana.
Ndio ilivyo baba, ndio ninavyoongea.
Kama kuna ardhi ilichukuliwa, mzee, hiyo huwezi kunidanganya kwa sababu mimi mwenyewe vile vitabu havikatizi. Ngoja nikwambie, ili walipe lazima mkuu wa wilaya saini. Havikatizi pale. Na mimi huwa sinaga tabia ya kusaini tu hivi, huwa silali pale, nahangaika na mavitabu kusoma ukurasa kwa ukurasa. Kuna ingine unaingizaga watu pale hakuna picha, nasemaga wale wasilipo. Sababu unaweza kaeka mtu picha pale, kumbe ni ndugu yake kamwandika wa kijiji gani huko, alafu anaiba pale. Haya, mwingine anaandika pale eneo kubwa hivi, alafu jina halipo. Lakini kuna mambo hayo. Na mimi huwa natoka pale nikishachukua vitabu naenda site. Naangalia huyu, nafanya sampling. Siwezi kukagua watu labda 2000 kwa siku moja, si ndio? Lakini kwenye 2000 naweza nikachagua kundi mwanzoni karatasi nachagua wawili, nafunua karatasi nachagua watano, nachukua hapa nachagua wanne, alafu nasema twende nikawaone hao wananchi. Nitakukamata tu. Wengine hawana picha, wengine hawana nini.
Wengine wameandikiwa 7,000.
Kwa hiyo
Wengine wameandikiwa 7,000 kwa halisi ipi 7,000 alipo 7,000.
sasa 7,000 unaweza ukakuta si una eneo, maeneo yote tunayafahamu jamani. Mingine ramani yako iko sambusa. Sasa kamepitiwa kakona ka sambusa. Sambusa siko hivi. Sasa kamepitiwa haka kaeneo hapa. Yaani haka kwenye thamani ya ardhi utakaweka wekaje? Haka hapa. Wewe unakuta labda kuna mazao au nini. Ndio hivyo. Umeona? Kwa hiyo kile kitabu ukija mzee nitakuonyesha kuna eneo la kwanza kulipa ardhi thamani. Na thamani ya ardhi inatafutwaje jamani? Hapo huwa tunajikanga wenyewe. Sheria ya ardhi ipo, sheria ya uthamini wa ardhi na wathamini ya mwaka 2018. Ile sheria inasema bei ya ardhi, ili tukitaka kuuza hapa lazima ujue bei ya ardhi ya soko ya wakati huo. Kama leo inapatikanaje hiyo bei?
Kwa leo.
Unajua inapatikanaje?
Ndio.
Ile bei ya soko inapatikana kwa sisi kutuma wapelelezi wetu, wanakuja kwenye maeneo kuja kununua. Sawa? Wakishanunua watataja bei, uongo mzee? Au sio mzee? Watataja bei. Sasa hivi hapa kwa eka, hapa sasa hivi kwa 100,000 utapata, kwa 200,000 uwezi, kwa 200,000 unapata. Ila 100,000 upate, hata 50,000 hapa upate. Si ndio? Si mnataja wenyewe? Ana mwingine ananunua hapa, mwingine kule, mwingine kule. Wanakuja wale wataalamu wanasema bana, bei zilizopo hapa eka moja ina range kati ya 150,000 hadi 200,000. Ndio bei ya soko. Tunaenda wapi tena kwingine nikuulize? Kwenye mkataba wa mwenyekiti wa mtaa. Mnaandikaga mikataba mwandiki? Tunaambia mzee mwenyekiti, naomba mkataba wa kuanzia 2018 huko, miaka mitatu nyuma. 2018, 19, 20. Hivi wakiuziana hapa ardhi eka moja wanauziana uzianaje? Unaangalia pale, huyu aliuza 120,000, huyu aliuza 150,000, huyu aliuza 200,000, lakini hamna aliyezidi laki kufika 3. Si ndio? Ukijumlisha na yule uchunguzi unapata bei kwamba ni shilingi ngapi? Ni aidha 200,000, si ndio? Serikali kwa mapenzi mema kabisa inaongeza tena walau 100,000 au 200,000 ziada. Alafu unakuja kupewa na posho ya usumbufu kwa mtu ambaye kama nyumba yake imebomolewa. Posho ya nini? Ya usumbufu. Ile posho ya usumbufu ni ya wewe kutoa vile vitu pale na nini. Alafu kuna posho ya nini? Ya makazi. Kwa sababu umeondolewa kwenye yale makazi, unalipwa miezi 36. Kama nyumba yako ilikuwa ukitoka, kwa mfano ile nyumba pale, ikitokea mtu amehama yule pale, alafu mtu akapanga ni shilingi 500,000 labda kwa mwezi. Na tunataka tuitwae ile ibomolewe, si ndio? Kwanza tunakuruhusu unatoa mabati yako nini na nini na nini, lakini tumeinunua, ila bado unapewa upendo tu na serikali, chukua grili, chukua nini, chukua nini na matofali na mawe. Lakini unavoondoka hapo, kama nyumba yako ilikuwa ya shilingi 500,000 kwenye hilo eneo, tunakutafutia nyumba hivyo hivyo shilingi 500,000 ukapange. Unalipiwa kodi na serikali miezi 36. Unasubiri nini kumpigia makofi John Magufuli hapa?
Amina, amina.
Gonga makofi.
Amina. Amina.
Umeelewa?
Hapo sasa.
Ukipewa hiyo.